Hakuna timu bora Afrika hii sasa hivi ni kama Simba Sports Club, na hakuna timu ambayo yenye kibali cha Mungu, timu ambayo imepewa kibali cha Mungu dhidi ya Simba Sports Club. Simba ina kibali cha Mungu, na ndio maana hayo tunayoona hayo, Simba ndio bingwa, yani watake wasitake, Simba ndio bingwa wa nchi hii au bingwa wa Afrika.
Sasa ubingwa unaupataje na kati tayari umeshafungwa goli mbili na uwanja mliotegemea kushinda mmeshahamishwa, mnaenda Zanzibar, na Zanzibar mnasema uwanja pichi ni mdogo, mnawezaje kushinda?
Kwanza, ndugu mwandishi wa habari, wewe umekosea. Uwanja bado uko Mkapa. Taarifa zilizopo mpaka sasa hivi sawa, kwamba meneja na yule aliyoagizwa kutoka CAF, yule mjumbe, mechi ipo kwa Mkapa, wamesema tumeridhishwa na kiwango cha pichi ya kwa Mkapa. Na leo mvua imeisha kubwa, baadaye wakaenda tena wakasema bwana, hii pitch iko vizuri. Sawa. Kwa hiyo mechi bado inachezwa kwa Mkapa, na ndio maana mpaka hivi sasa tunavyoongea tiketi bado zinaendelea kununuliwa, na tayari meneja amethibitisha na yule mjumbe wa CAF naye amethibitisha. Wanayesema mechi inachezwa kwa huko Zanzibar, hawa wanatakiwa wachunguzwe.
Bana, Malaika wa Simba, moja ya moment ambayo nimeshuhudia kwako baada ya kipenga cha mwamuzi kupulizwa kwamba mechi imeisha, ulikuwa unashangilia. Ulikuwa na maana gani?
Maana yangu ni moja, mimi ni malaika. Mungu alinipa maono toka juzi, aliniambia Simba mtafunga goli mbili. Sawa, lakini nikaambia Mungu ni kweli, akaniambia ni kweli. Na ndio maana baada ya kipenga cha mwisho, sawa, kupiga tu nikawa nashangilia kwamba tafsiri yake Mungu aliniambia Simba ni bingwa. Na ndio maana nikawa na furaha. Nikawa tunafurahi moyo hapa nilipo, moyo wangu ukiupasua hivi sawa, moyo unafurahi. Tunajua tayari kwa Mkapa atoki mtu.
Kwa Mkapa?
Kwa Mkapa atoki mtu, na lile kombe tunabeba.
Kwa Asibekane hii ya yule Kamara pale katikati pale.
Mimi nikuelewa kitu moja, huyo Berkane kama angekuwa ni mzuri angenifunga goli 4. Lakini kitendo cha Berkane kunifunga goli 2 tayari ameingia katika mdomo wa mamba. Mamba siku zote chochote kiingia kwenye mdomo wake hakiachi salama.
Asili ya Waarabu wanakuambia ukishakuja hapo, wakishajua umeshinda wanafika hapo wanapaki basi. Unaweza kulitatua ile ulinzi wa nyuma ili uweze kushinda hizo goli tatu zaidi.
Hiyo basi wachukue basi zao na mabasi ya nyuma mwiko waungane kwa pamoja, lakini bado Simba tunatoboa, tunabomoa na tunawafunga, tunachukua kombe.
Naam, ukijaribu kutizama injury ambazo zimepatikana, Kibu Denis ameshindwa kumaliza mechi, lakini pia Abdulrazak Hamza ameshindwa kumaliza mechi. Kama endapo itatokea watakosa mchezo wa raundi ya pili wakiwa hapa Tanzania, tuione Simba ikipata ushindi.
Wewe ametoka Hamza, ameingia nani?
Mwambie kweli.
Shamalon. Je, umeona kuna pungufu? Simba kila anayetoka anaingia pia ni mwamba. Ametoka Kibu Denis, ameingia nani? Beki. Hakuna kocha ambaye mwenye akili nyingi Afrika hii kama kocha Fadlu. Yaani mimi nilidhani baada ya kumtoa Kibu Denis ataingia nani? Ataingia Budo. Lakini mwisho wa siku anamtoa Kibu, anaingizwa beki. Maana yake nini? Kwamba kocha Fadlu alishawaangalia akaona kwamba hawa wamekwisha, shughuli yao ni basi. Sawa. Kwa hiyo mimi niwaeleze hata wakiungana na matusi watutukane, lakini kwa Mkapa tunabeba.
Lakini Chameloni mlikuwa mnamhofia, mnasema ana tabia ya kuchomesha. Mna uhakika akaweza akashinda? Akaweza kaziwia vizuri?
Nikueleze kitu moja ndugu yangu, ndugu mwandishi wa habari na Tanzania wote wanisikie vizuri. Hakuna beki bora kama Shamaloni. Miongoni mwa mchezo mistake. Leo Hamza leo. Simuona Hamza leo. Leo Hamza leo ame magoli yote mawili ni kwa ajili yake. Baadaye akapata injury, ametoka. Maana yake nini? Kwamba Shamaloni ndio beki bora katika timu ya Simba. Aliyoingia ndio mwenye namba yake. Sawa. Yeye kazi yake ni kuwaagiza. Kwa hiyo mimi niwaeleze swala la Shamaloni pale ndio imeisha. Hautaona pengo, hautaona dosari, hautaona kujichamba. Angalia mpira uliochezwa hapo. Angalia alichokifanya. Jamani, siku zote wahenga walisema mnyonge msimnyonge, haki yake mpeni. Maana mkishamnyonga haki mnampaje? Ashakupatia namba yake. Kwa hiyo mimi niwaeleze kwamba tayari hapa Simba sasa hivi ndio klabu bora Afrika, ndio klabu ambayo inachukua ubingwa wa shirikisho. Hiyo ni sio amri. Mimi niwaeleze kimoja. Simba asipochukua ubingwa, mimi malaika wa Simba na mimi Mungu ananipa kibali, naongea na Mungu. Sawa. Simba asipochukua kombe hapa tarehe 25. Ndugu mwandishi wa habari, mimi nitoe ahadi. Nimalize, nitoe ahadi.
Wewe maliza.
Nitoe ahadi.
Tunakusikiliza hadi yako.
Simba asipochukua kombe hapa tarehe 25, sawa, kwa Mkapa, malaika wa Simba naambiwa Nitatembea na boxer kuanzia kwa Mkapa mpaka Tegeta.
Tarehe 25. Asante Malaika. Hiyo habari tunaifikisha na itabidi itekelezwe.
Asante sana. Asante sana. Na so itabidi naomba Jumanne Muliro asiingilie. Chochote nitakachofanyiwa naomba akae kimya kwamba ni maamuzi yangu. Serikali yangu tukufu na mama na mimi hiyo mechi rais atakuwa ndani ya uwanja.
Nashukuru Malaika. Asante sana.
Asante sana. Haya.